Sasa mnachokiona waandishi wa habari kinaendelea hapa kwenye hili eneo, mnaona fujo inaendelea. Tunasema Chadema kuna demokrasia, watu wanapitishwa nyuma. Mimi nimeona kwa macho yangu yakiletwa na gari nyeusi, wanazungukwa na hamasa, wanaletwa kama mateka, wanaingizwa nyuma kwa ajili ya kuja kumchagua mtu ambayo ni chaguo lao. Wanachama ambao wana haki ya kufuatilia uchaguzi wanafukuzwa kwenye eneo la kufuatilia uchaguzi ili tu wasiweze kufuatilia kinachoendelea. Sasa tunahitaji kusema hivi, kama watu wanadhamini demokrasia, waruhusuni wanachama wakaangalie uchaguzi. Toka jana mchana mimi nilikuwa nafuatilia wakifanya vikao Golden Rose, wakaandaa sehemu ya kufanyia ya kukutania, nikawa nasubiria message watu kwenda kufanya uchaguzi mpaka saa 4:20 ndio message zinatumwa. Lengo ni nini? Lengo lao ni ili wananchi wanaotoka Loliondo, wananchi wanaotoka Monduli, wananchi wanaotoka Karatu, wananchi wanaotoka Longido wasishiriki uchaguzi kwa sababu wana watu wao wa mfukoni. Tunalia CCM kuna uhuni. Sisi Chadema tunafanyiana uhuni. Hii chama tumekijenga kwa damu. Wengine inafika hatua tunatoka nje ya nchi, tunatafutwa, tunaijenga chama hiki. Wanatokea kikundi cha watu wanataka kuona Chadema ni ya kwao. What the hell of this? Lema hawezi kujimilikisha Chadema kanda ya kaskazini. Tumejenga kwa michango yetu, tumejenga kwa jasho letu. Anakuja anatuletea mambo anayotaka, analeta hamasa kuja kuwatishia watu. Tunapenda sana busara, lakini nataka niwaambie hamasa, tuna uwezo wa kudili na nyewe moja moja. I speak as kuya, tuna uwezo wa kudili na nyewe. Kama mnabeba marungu kutaka kuwapiga wanachama wetu, ilitakiwa Arusha ingetangazwa siku ya uchaguzi, watu wajae hapa washuhudie wanapatikana viongozi. Siasa ya Arusha inalala kwa sababu ya magumashi na makundi. Chama ambacho hakina wanachama, viongozi kwenye kata zingine, mkoa wa Arusha ni wa kukosa viongozi kwenye kata, halafu wanakuja watu wanawaleta watu wa mfukoni. Hamasa, nataka niwaambie, you my brothers, nothing you can cheat us brothers. We are gentlemen. Tunajaribu ku apply principle ya kistaarabu. Msione kwamba tuwezi kudili na nyie. Mlichokifanya Monduli, ninashukuru nimeshiriki kuzuia uhuni wenu. Hata hapa nina uwezo wa kushiriki. Hata watu wakiondoka, mfanye mnachotaka, mjue kwamba tuna uwezo wa kudili na nyie. Mnawafukuza wanachama wetu wasione kiongozi wao anapatikanaje. Mnataka kuzima taa kama mlivyotazima wakati anachaguliwa kina Boni, wakapita kikundi cha wahuni. Halafu tunasema tunajenga demokrasia, tunasema sisi tunahitaji haki, tunasema tutaki watu kuumizwa. Tuna tofauti gani na CCM? Tuna tofauti gani na CCM? Kwa nini mnataka kutuharibia chama chetu? Kikundi kilichoka Arusha kwa sasa cha Chadema, walai haiswaya, tutadili na nyewe kuhakikisha Chadema inakuwa imara. Leteni mtu wenu na sisi tutahakikisha timu yetu itazunguka kujenga Chadema. Hatuondoki Chadema, na tuna message. Huyo mtu wenu mfukoni alisema tarehe 13 atashughulika na sisi, aje ashughulika na sisi. Amewafukuza watu Sekei, hakujibiwa rufaa mpaka leo. Amefukuza kamati tendaji ya Longido, hajapewa barua mpaka leo mkononi kama sheria inavyosema. Hawajasikilizwa kwenye kamati ya maadili ya mkoa kama sheria inavyoelekeza. Amewafukuza kwa sababu anawaandaa watu ambao sio wa Masailand kuongoza Masailand, na ndio maana hakuna siku imejengwa Chadema kwenye wilaya za Wamasai. I speak as a Masai. Natengenezaga task force. Amezoea siku ya uchaguzi ana kura 27 kibindoni, ana uhakika wa kushinda nayo. Mliwalaza watu hotelini, mkawalisha hela, mkawaambia mkapiga kura, tunapiga kura, mnampiga picha, mkija tuwape 300,000 300. Hatutaki uhuni.
Kwani kiongozi wao wanamtaka ni nani nje na wale ambao mnataka kuwachagua?
Kusaga aliyeagiza kupigwa Boni ni Lema, na wao ndio wanaoshikilia wanachokishikilia.
Na sisi tutasimama kusema ukweli no matter what. Hatusimami kwa ajili ya kuwa wasaliti. Tumeichagua Chadema na sio kwa sababu ya mtu, ni kwa sababu ya falsafa, itikadi na mirengo ya Chadema ndio kimetufanya tuje Chadema. Kwa hiyo wanachama hao unawaona hapo wamefukuzwa wengi tu, wamebaki wachache. Tunataka watu wapewe wakasikilize kiongozi wao ni nani, kwa sababu watakaposherekea ni mbinu mojawapo kwenda kushinda ushindi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa mwaka kesho 2020, madiwani wa bunge na rais, sio wanachama kunyuma kumuona kiongozi wao. Nashukuru sana.
Sasa kama mnagombana katika uchaguzi huu wa